Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Jumanne Sagini amefunga mafunzo ya walimu kuhusu kukuza stadi za kuandika, kusoma na kuhesabu, yani KKK, yanayolenga kuinua kiwango cha ufahamu kwa wanafunzi wa darasa la kwanza na la pili nchini. Mwandishi wetu Idi Maalim amehudhuria katika hafla hiyo na hii hapa ni taarifa yake.
Ya aina yake nchini. Sagini amesema kuwa serikali itafuatilia kwa makini ufundishaji wa walimu hao ambao ni sehemu ya walimu zaidi ya 18,000 waliomaliza kupitia utaratibu huo. Kubwa ni agizo kwamba walimu hao wasihamishwe pasipo mwalimu mbadala.
Nazitaka halmashauri zisifanye uhamisho wa walimu hawa katika shule walizopo isipokuwa endapo itathibitika kwamba kuna sababu isiyozuilika na kwamba mwalimu akiondolewa analetwa mwalimu mbadala. Wote waliopata mafunzo kwanza wanabaki kwenye shule hizo walizotoka, lakini la pili wanafundisha kwa ukamilifu madarasa ya kwanza na ya pili kama inavyotarajiwa na mafunzo haya yaliyofanyika. Na pengine tumie fursa hii, kama kuna mwalimu aliyeshiriki mafunzo haya anastaafu ndani ya miaka michache ijayo na hatuna mbadala, basi aombewe kibali cha ajira ya mkataba.
Mratibu wa mafunzo hayo Fika Mwakabungu anasema kuwa mabadiliko ya mtaala wa darasa la kwanza na la pili nchini unaweka utaratibu wa kuondoa darasa la saba na hivyo elimu ya msingi kuwa miaka 10 mfululizo.
Na kikubwa ambacho nataka muelewe kwamba tunasema elimu ya msingi inakwenda mpaka sekondari ni kwamba hakutakuwa tena na darasa la saba na wala hakutakuwa tena na darasa la nane, bali huyu mtoto atakaa katika elimu ya msingi kwa muda wa miaka 10. Ndicho tunachokitarajia. Na mtoto huyu akitoka pale awe amefikia stadi za umahiri ambazo tutaziweka atakapokuwa anamaliza hiyo miaka 10 ya elimu msingi. Watoto ambao wataingia katika huu mtaala mpya ni wale ambao sasa hivi wako darasa la pili, ndio watakaosoma miaka 6 msingi na kuendelea na sekondari.
Kutoka Dodoma, Idi Maalim, TBC.